Nilikasirika bwana, ilibidi niongee hapo. Nilishout, mimi nimekuja alafu mmeamka mnaenda. Bana, nilisikia mbaya. Na yeye alijua
Alikuwa ashatuambia, na unajua coach, ulijua ni ukweli. Ulijua ni ukweli tumeku disobey.
Aki mimi bas, mimi nilichukulia hivyo jo.
Welcome back. Tulikuwa tunaongelea mambo ya national team, Adel Amrouche, the impact he had when we hosted the 2013 CECAFA Senior Challenge. Nilikuwa mchezaji wake, tukapa na coach James Nandwa alikuwa assistant wake, na nilikuwa nimesema lazima ndauliza coach mbona walikuwa natuwekea mamovie za horror, sijui ilikuwa namna gani. Cause coach, nakumbuka kuna time pale Kasarani after wametuwekea movie za horror, ikianza dakika 2 kwanza tukalalamika kidogo, tukasema hey, coach, hii movie inakaaje? Ukasema ah, hii movie bwana, coach amesema lazima tu watch. Lakini wakati uliona mtu amepigwa panga ya kichwa, wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kuamka ukatoka kwa roho.
Ai. Ai. Kusema ukweli. Okay, kocha alikuwa gafadi sana Amrouche. Alikuwa anapenda jokes tu, yani aone watu watafeelaje. Kwa kusema kweli, unajua saa zingine ni vizuri, unaweza pata kuna coach yule anamentor watu, kuna coach yule anaweza kufanya kitu aone mtafeelaje, na alafu baada ya hiyo ni nini inaweza happen.
Inaweza happen.
Hata mimi nilishtuka sana nikasema, ai. Lakini sasa kocha anasema lazima tuone.
Nakumbuka sema coach, na unajua alikuwa anauliza maswali.
Unaona?
Ukasema ah, coach unajua atauliza maswali tumewatch nini? Lazima tuwatch. Lakini wakati mtu alikatwa kichwa,
Nikasema no, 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 hakuna. Juu sasa hiyo kwa kusema kweli iliniuma sana. In fact nikasema hiyo ni movie gani sasa? Ati horror. Sasa hiyo ni kama kuimagine kwani huyo opponent unaenda kumkata kichwa. Ai, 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 ai. Ai, kweli hiyo ilikuwa blunder. Lakini sasa unajua kila mtu ana na akasema lazima waone. Si, hata mimi sikuwa nimejua ni horror ati mapanga ama nini. Unaona? Sasa ndio baadaye nikakaa hivi. Hata tulikuwa naye alicheka sana akasema wow, wanasema aje?
Cause nakumbuka coach, ile movie ikianza, kulikuwa na ikianza ilikuwa tu ni ile tu watu wanagongana wanapigana tu normal normal, but mimi kuna mahali kulikuwa na red flag. Wakati niliona mtu kwanza amekatwa sikio kidogo akaendelea kupigana mangumi, ndio okay, hizo happen kwa mamovie, mtu anakatwa sikio ama kidole, movie inaendelea.
Yes.
Lakini wakati niliona ai, hii movie bana, hapana, ukalia hapana, watu wakae wa watch.
Hapana.
Mtu alikatwa kichwa hivi ukasema but kitu moja nikuja nikarealize pia, ilikuwa ina work for him kwa sababu ukiangalia kwa uwanja watu walikuwa mabeast, so unadhani pia ilikuwa ina build some character kwa players, ku make sure like ukienda grao you are a total different person.
Kwa players, yes. Si unaona alikuwa anaga anawachocha.
Na
Kwanza alikuwa anasemaga go there, work, wacha mchezo, tough, fight for, hizo sasa ndio alikuwa nazo.
mtu work, die for your country.
Tena sasa akiongea nyinyi anakunja sura kidogo. Anakuwa anataka awe tough na nyinyi muende mperform.
Haya, nikakumbuka another scenario. Kuna siku, sijui kama unakumbuka coach. Kuna siku tulitrain tukamaliza. Ulikuwa umesimama huko and then Adel akakuja mahali tulikuwa tumekaa chini akasema stretch.
Yeah.
Sasa tukistretch akatuambia kocha akikuja akiwaambia mstretch muamke muende. Unakumbuka hiyo scenario?
Bana we. Nilikasirika bwana, ilibidi niongee hapo. Nilishout, mimi nimekuja alafu mmeamka mnaenda. Bana, nilisikia mbaya. Na yeye alijua
Alikuwa ashatuambia, na unajua coach, ulijua ni ukweli. Ulijua ni ukweli tumeku disobey.
Aki mimi bas, mimi nilichukulia hivyo jo. Wacha nikwambie hiyo siku hizo vitu zimehappen hivyo. Alafu sasa kuna ingine unaweza kumbuka. Tukiwa Nigeria tulikuwa naye Calabar.
Ile ya Calabar. Ah, ile sikuenda, sikutravel.
Calabar bana. Tunakaa tume nini nini. Alituma watu. Mwanzo wakanishika, unajua mimi kwa kusema kweli sijui kuswim. Hiyo naye ukiniweka kwa maji umeniwahi.
Umekumaliza.
Mwanzo alinitupa ndani ya maji bana.
We.
Si kina Origi ndio walikuwa wananitoa, lakini wote walikuwa wamejua ni nini na happen.
Inaendelea.
Na fight nao, lakini nao wanasema tu tumetumwa.
Sasa Adele alikuwa hivyo. Adele nani pia wanyama walikuwa wamemfuata. Wanyama alisema mimi nitaua mtu.
Muda
Nikashindwa, wanyama kwani usimiji huko ng'ambo, nitaua mtu.
akaona hii maji haiwezi.
Sasa Adele kwa kusema kweli alikuwaga na mambo mingi, lakini hiyo umenikumbusha mbali, ni poa sana.
Nakumbuka alikuja akatuambia, now while you stretching, I'm going to tell Nandwa to come and tell you to stretch.
Yes. Stretch, yes.
But when he comes, when he starts speaking, walk away.
You just walk out. Ay, ay, ay.
Hey, coach unataka kutumeza. Unajua kumbuka, nakumbuka ati ni nyinyi, nini nyinyi? Mnafanya nini? Wacha ujinga.
Kiamu.
Unajua alafu coach, unajua wewe character yako pia si ya kujam, uongee hivyo. So unajua ilikuwa so funny ile watu wanaona for the first time coach amejaa.
Kwa kusema kweli Ya, nimejam. Sasa hiyo sasa ndio alikuwa anataka. Juu anajua tu mimi ni mtu wa kutulia. Kuna kakitu alikuwa anataka tu atrigger ni aniwai, na alikuwa ananiwai.
Mtu mwingine alikuwa anasumbua sana alikuwanga nani, daktari Makanga. So unajua alikuwa anajuanga Makanga akiwa huko sasa amesimama.
Makanga. Yes.
Anambia, si doc, si doc, sana ita.
Aki.
Doc. So unajua Makanga akisikia tu sauti ya coach, amechukua bagi, amekuja mbio mbio, amekuja akifika mahali coach yuko kwenye anamuuliza, what?
Bana we. Mbio.
Nani amekuita?
Bana aki bana alikuwa anatesa Doc mpaka anasema Doc wewe ndio ulitoa Ghost Mulee. Kuna siku alimwambia hivyo. Ai, hiyo Doc nakumbuka, atakumbuka tu hata ataona hii. Wewe ndio ulitoa Ghost. Nyinyi ndio mlifanya Ghost akatolewa.
Kosa kaenda doc.
Unajua Ghost alikuwa rafiki yake sana. Chini ya maji.
So namwambia
Nyinyi ndio mlitoa Ghost Tusker.
unajua ilifanya kuna siku unajua hiyo kambi wana wachezaji wajinga sana kwa mchezo Kahata.
Yeah. Haki ya Mungu. Bana haki.
So Kahata akaanza kuchukua hiyo mchezo Kahata Abud. Ile ya saa zingine tunasikia tu Kahata ashaita Doc.
Abud bana.
Anajifanya Doc anakuja mbio.
Hiyo. Alafu wanalenga.
Akifika kwa Kahata, akifika kwa wanalenga, akifika Kahata ni anamwambia coach amekuita. Unajua coach hajaita.
Hajamuita. Bana haki wachezaji.
Sasa Doc akifika mahali coach yuko, coach anamwambia what? Who called you?
Haki.
Eh? Doc sasa yuko anabaki hapa ameshika bagi yake na hana kitu ya kufanya.
Haki ya Mungu. Hiyo.
But memorable moments, coach, nikisema maybe that during that 2013 nini unaweza sema ilikuwa memorable, the highest moments wakati tulikuwa tunacheza CECAFA?
Mimi ile kitu naweza sema mazee, tulikuwa na wachezaji wa kujituma na ni wachezaji wakiingia kiwanjani walikuwa wanaweza. Nakumbuka ka hiyo finali ilikuwa rahisi na Sudan bana.
Na Sudan.
Na nakumbuka yani ukiangalia nyinyi vile mlikuwa mnacheza Wanga. Yani nilifurahia sana hiyo wakati, na ndio nikasema kusema kweli vile mimi nilicheza, nimekuja sasa nimekocha wachezaji wanaenda wanacheza, ni kujituma, mpira ni kujituma. Fikiria wewe wakati umepata hiyo opportunity umefika pale, ni nini unaweza saidia nchi na ujisaidie wewe kama player. Na hiyo ndio kitu tulikuwa nayo na ndio ilifanya hata tukashinda hiyo CECAFA.
Very key.
Ilikuwa poa sana. Hizo ndio moments nafikiriaga, nasema wachezaji walimake kazi yetu iwe rahisi. Tulikuwa very close. Hizo jokes unasema, hii mambo yote ilifanya at least tuka achieve. Yeah.
So next part coach, kutakuwa na quick fire questions zenye ndakuuliza kama coach tu kwa career yako ya coach, kwenda kwa football. But before that, kuna time ukiwa Thika, unajua wachezaji si pia upiga mshene, tunapiganga mshene tukiongelea macoach.
Yeah. Yes.
Na sitaki kusema wewe mchezaji, but ulikuwa nao Thika. Nikisema wachezaji ulikuwa nao Thika, unaweza jua wachezaji walikuwa wanapenda jokes mingi. So wanasema kuna siku, but nilikuja time nikaiona FC sijui kama ulikuwa unaifanya sana. Kuna siku atumeka training, ukapanga drill. So na ulikuwa na umeweka headphones kwa masikio, si ndio? So ukaweka drill ukasema hii drill inafanywa for a certain time. So wachezaji unajua pia kwa mind yao, unajua ukishafanya maybe kama ni 5 minutes, unajua pia akili inakwambia hey, time ni kama imefika, ni kama imepita.
Yes, yes.
So ni kama time ilipita.
Uh-huh.
So wakigeuka wakiangalia mahali huko wakasema hey, coach kumbe alikuwa anasikiza Patanisho Radio Jambo. Hebu hiyo kitu ni ukweli?
Ah, hiyo si ukweli.
Ai, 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 ai. Unajua kwa nini? Ai bana, haki ya Mungu, wachezaji ni hey, wewe uko job. Wacha nikwambie uko job bwana. Vile uko job. Ai, patanisho itakusaidia na nini? Itakusaidia. Wachana na wachezaji.
But ni kitu imekuwa walikuwa wakiongea, unajua nimecheza na wachezaji tu wengi wenye wamekuwa chini yako na wenye walikuwa Thika pia
Haki ya Mungu. Ai, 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 ai. Oh, labda mtu aseme, labda mtu anasikia ngoma yake, lakini patanisho bana. Mimi nimeoa sasa hivi, nimeoa for 42 years.
Yes.
Nimekaa na wife mmoja. Kuna watu hata hawajakaa hata 2 years hawajakaa na familia.
Haijafika.
Mimi sasa niende patanisho gani? Nisikie ndio nisaidie nini?
Sasa hiyo ni story uendelee sema.
Hapo aliniwahi hapo. Hiyo ni poa.
So nisema hii kitu lazima nitakuja kuuliza.
Lazima uniulize.
Singeuliza wakati nilikuwa nacheza, unajua.
Drill okay. Thika walikuwa kupoa na unajua drill ziko mix na assistant. Labda ninapo mahali nasikia muziki yangu, maana vile ma assistant wanafanya kazi. Mimi niko na ma assistant, hata myote alikuwa assistant wangu. Ni sawa tu, ni sawa.
Ni vizuri umeiweka.
Hiyo wameniwahi lakini haikuwa patanisho.
Haiko pale. Sawa coach, tukuja kwa quick fire.
Sawa.
You as a coach, what does it entail when you planning for your training session?
What?
What does it entail? Nini wewe hufanya kama, okay, your norms wakati una prepare for training sessions?
Oh, okay. Kitu cha kwanza, siku ikishakuja iko poa, jana yake unajua nini ulifanya, unajua sasa kesho unaenda kwa the next level. Next level unamaanisha ile mazoezi walifanya the right way ama kufanya vizuri, lazima uwe na reputation. Na kitu ile mi hupenda sana kama wachezaji, hii 4 against 2, hii opening up, labda kuruka nini, hizi playing huwaga nzuri. Kwa sababu ya nini nasema hivyo? Zinapatiaga wachezaji ile opportunity ya wanaweza kuwa na ball na atoe pass isaidie timu. Na ndio unaonaga sana sana nilikuwaga na hiyo, ndio drill nilikuwaga na warm up nayo, hata ukiona national team 4v2, yani sana sana tunafanya progression, mnakuja mnaanza kuruka.
Nakumbuka. Ndio tuende progression.
Hiyo ndio kitu huwa nilikuwaga napenda sana, na nilikuwa najua kama mtu anaweza cheza tu touch hapa kwa game itakuwa rahisi sana. Na ni vizuri pia kuunderstand wachezaji wako. Wachezaji wako kuna time tu kama ni loading usibembeleze, sababu kuna wachezaji hata akitoka hapo akienda home hakuna kitu anafanya. Si kama sisi zamani tulikuwa tuna ile opportunity, mtu anapiga zoezi yake na bado anakuja kupiga zoezi ya mpaka imefika kwenyu. Sasa from there saa hii wachezaji hawatrain.
Our train.
Hawatrain kama sisi, ndio unaona hata body zetu ziko weak nini na nini. Otherwise mimi waga nilikuwa na hiyo passion, nikija mazoezi nafurahia sana na najua hiyo drill ikitoka lazima niwe na end game. End game inamaanisha lazima nijue hao wachezaji wako aje na ni nini at least wameachieve kwa hizo vitu zote. Nimeanza kuwafunza kama ni 4v2. Toka hapo defense pia niko na assistant wangu, kama kulikuwa na shida wana take on hiyo defense, kama ni hiyo sliding wanafanya the right time. Inakuja hivyo mpaka inafika mahali pale unakuja unasema wacha wacheze game.
Inakuja kwa swali langu la pili na hapo tu, how do you deal with those lazy players or stroke stubborn players as a coach?
Kwa kusema kweli mimi hapo nashukuru Mungu sana kwa sababu mimi hata mtu akiniletea mchezaji sitamkataa. Nitamwacha aingie kiwanjani. Nione potential yake, nione ni nini. Sasa hii hata nikichukua mchezaji nikiambia kocha fulani amjaribu, ama kocha usema wanataka mchezaji kiasi sampli fulani, na hiyo ni dangerous sana. Sasa mimi ile kitu nafurahia kama coach, wachezaji wakiwa stubborn, wakiwa wanasumbua sumbua, na wewe kama coach unaona kuna kitu unaweza msaidia, unamuita kando. Sababu wacha nikwambie, best players wote ni sumbua worldwide. Ni sumbua. Mchezaji mzuri lazima ataringa, lazima atachelewa, lazima atajivunia, unaelewa? Lakini ajui ananidaa watu wengine.
Kabisa.
Hiyo sasa ndio problem. Lazima hawa watu wengine wakusaidie ndio uwe better player.
You need to manage him. You need to manage him.
Yeah.
Okay.
Sasa hiyo naweza sema nina kipawa kwa sababu naweza ona mchezaji niona anaringa nini, nimekuwa mtaani nimepitia hizo shida. Ndio nilikuwa nasema nimekuwa ka striker, nimekuwa offensive, nimekuwa hapa katikati na nimecheza ka stopper last man. Wakati 352 ilianza, Sianga sasa ndio aliniambia nicheze. Tulikuwa tunacheza na jamaa moja alikuwa anaitwa Origi. Gerald Origi. Tulikuwa tunacheza nao sasa ma wingbacks wanapanda, sisi tunabaki. Kwa hivyo ukiunderstand hizo vitu utakuwa una time ya kucorrect mchezaji na kumpa moments. Tena mchezaji mpatie game. Akifanya vibaya ongea na yeye, unamweka nje. Usimweke tu nje asijue ni nini.
Na umemnyamazia. Imeenda.
Sasa ule anafanya better, akifanya pale ndani tunamwambia unaona nani strong point yake ni nini?
Ni
Oh, nani at least ana control ball na akiturn. Sasa wewe strong point yako ni nini kama mchezaji? Coach bana, mimi nina speed na nini. Okay, enda utumie hiyo. Unaona? Hivyo ndio unaweza correct mchezaji na umsaidie. Kwa hivyo pia sisi kama macoach tuwe patient na wachezaji. Hata sisi si ati tulikuwa perfect. Tulikuwa tunacorrectiwa tu, lakini zamani imagine hakukuwa na academy.
Ama kweli.
Lakini tulikuwa tukienda pale tunacheza, unajua mimi nimepewa responsibility, najua tume lose ball, tuko behind the ball, najua hii offensive lazima nilete cross, mi striker lazima nifunge.
Lazima. Sure. Funge.
Na ndio unaona zamani tulikuwa tunafungia ball mbali. Hata wa offensive left na right wote walikuwa wanafunga.
Mahali popote. Fullbacks wanafunga, amepiga.
Sababu akiturn tu amepiga.
Sure.
Kwa hivyo hiyo ndio passion nilikuwa nao kama coach.
Umecoach wachezaji wengi.
Kabisa.
The best player you ever coached. One.
Itaanza tu na Paul Were. Sababu Paul Were nimemtoa kwa academy na nimekuja naye national team.
Paul Were.
Huyo naweza sema yani tumeenda naye tumekosana nini mpaka sasa nilikuwa namuelewa vizuri.
Yaani ulikuwa unamuelewa vizuri.
Huyo naweza sema ndio amekuwa sumbua, lakini pande yangu naona nilimsaidia na yeye pia alinisaidia kama coach.
Kama coach.
Alafu nikatoa mtu kama Beach, nilipomtoa huko nikamleta Tusker. Wewe pia wakati wako tukiwa na AFC ilikuwa better, ulikuwa unaniheshimu.
Sure.
Kwa hivyo kuna players wani huwaga siwezi sahau.
Kweli. Nashukuru sana kwa hiyo coach.
Yes.
The best match you ever won as a coach or you ever played as a coach. Najua ni mingi.
Ai, kucheza kama coach, kama player naweza sema ni hiyo All African Games tulikuwa hapo, nilikuwa nje lakini sikucheza.
Yeah, but the best. Kama as a of course.
Sasa tuseme ile tulikuwa ile tulikuwa tunacheza ilikuwa ni Guinea, tukicheza na Guinea. Hiyo ndio nakwambia Mohamed Heri ndio alikuwa coach. Hiyo ndio wakati nilifurahi sana kwa sababu siku hiyo tunaenda kucheza na hii team ya Guinea na vile kocha alikuwa anasema chungeni huyu, chungeni huyu, si mimi nilikuwa striker na tulikuwa tunacheza na Motego. Kwa hivyo pia hiyo naweza sema ilikuwa game nzuri.
Game poa.
Nilienjoy kama player.
Okay.
Kama coach naweza sema tu hiyo AFC 2013 ilikuwa ni poa. Hiyo ya national team na ile mimi nilienda kama national team Uganda.
Okay.
Tulienda mpaka finali. Tukashindwa hiyo sasa ya kina Ade hiyo. Tukafika finali.
Hiyo najua umejibu swali yangu ilikuwa next, so ushajibu zote. The best place you ever traveled. Either kama ulikuwa unacheza ama kama coach.
Naweza sema South Africa, German. Hiyo zote ni juu ya ball tu. Okay, TZ pia nakumbuka nimekuwa hapo Tanga, niliona kuko sawa. Alafu ya mwisho naweza sema nafikiria ni hizo tatu.
Hizo tatu.
Hizo tatu ndo naweza sema nimeenda, nimeenjoy na nimekaa kama German tulikaa 1 month. South Africa hiyo tukienda hiyo tournament nimeiona for the first time, nilifurahia. Niko na structure zao ziko poa, hata nikawa nasema nilikuwa naombaga tu tuwe kama South Africa. Tuko juu kwa ndege, kila home unaona kuna swimming.
Kuko sawa.
Unaelewa? Hiyo ni South Africa hiyo nasema.
Kila area kuna viwanja.
Watu wanacheza ball.
Yaani uko juu na ukiona huku chini kuna vitu zinaendelea za nini? Za hiyo nchi. Si sasa unaona tuko mahali kama hapa hakuna ground, hakuna nini, hakuna swimming. Lakini ile una 100 meters unapata mtu, unapata kiwanja. Hiyo ndio kitu nilifurahia.
My last, I don't know if it's a question or what, but nataka kuuliza kuna kitu. Hii jina Abolo Tunisia ilitoka wapi, coach?
Sasa nilikuwa utalii. Utalii tulikuwa tumecheza game na Etoile du Sahel Mombasa, nini Nakuru. Tukawapiga 1-0. Sasa tulikuwa tunaenda wapi? Tunisia. Sasa tukaenda wapi?
Tunisia.
Tulikuwa tunapitia wapi? Italy.
Hey.
Italy, Europe urudi Africa.
Europe ndio mrudi Africa. Africa.
Sasa tulipofika Italy kulikuwa na time, tulikuwa na kama 7 hours. Watu wakaambiwa tunaweza tembea tembea ndio turudi, tuchukue ndege twende wapi? Sasa unajua watu wanatoka wanatembea nini, watu wanaenda kwa mahome, wanapata hata vitu zimewekwa nje, kumbe hizo vitu unaweza chukua. Unanielewa? Viatu nini zimewekwa hapo. Watu wanaambiwa hey, you can take it.
So hazitumiki.
Sasa hizo kumbe kulikuwa kuna watu kutoka nchi zingine wanazichukuaga, wanaziweka, ndio hizi tunakuja kuuziwa hapa. Unanielewa bro? Unanielewa? Sasa hiyo ni mtu ame vile hapa sasa hapo chini mtu anaweka vitu zichukuliwe zie.
Kabisa, nakuelewa coach. CSR watu wengine watumie, asitupe.
Sasa Abolo Tunisia ilikuwa jamaa, ndege ya kwenda Tunisia iko tayari, watu bado wako mapicnic wanatembea. Abolo Tunisia, ndege inawawacha, jamaa bado wana Sasa hapo ndio Abolo Tunisia ilitoka.
Inawacha. Ikaanzia.
Sasa sisi tuko hapo tuna ndio jamaa anasema we you coming from Kenya, mnawachwa na ndege. Ndio jamaa wakasema kumbe hii Abolo Tunisia ilikuwa tunaambiwa bana, wale watu wa ndege wale wanaenda Tunisia ndege inawawacha.
Inawacha.
Na ni sisi players tu ndio tulikuwa tumebaki kuingia kwa hiyo ndege.
Hapo ni kuingia kwa ndege.
Sababu ya nini? Tulikuwa bado tuko scattered, wanafanya mashopping, wanatembea.
Watu wanafanya mashopping, wanatembea, inakuwa ni trick.
Sasa hiyo jina ndio ilitokaga huko. Sasa ndio ilikuwaga nikikocha watu nawapatia moral, msiwe kama Abolo Tunisia, jikazeni.
Abolo Tunisia, jikaza, wacha kulegea legea, wacha kuzubaa zubaa.
Wacha kulegea bas.
Si ndio?
Sasa
Nimeelewa kabisa. Unajua kuna vitu zile mimi nakwambia coach, singeuliza wakati nilikuwa nacheza. Unajua kuna ile line za coach na kila kitu.
ni kweli. Yeah.
Now, umecoach, umecheza. Nataka during your generation, usiseme wachezaji umecoach ama nini wakati ulikuwa unacheza. Coach, nipe first 11 yako.
First 11 yangu ya club ama national team?
Wote wakiwa ndani, wewe nipe 11 kama watu wamechanganya. Najua ni kazi, but wewe nipe 11.
Hey. Hey. Kwa hivyo nichanganye
Wewe changanya club, ulikuwa nao club na pia ulikuwa national team.
national
Sasa wewe nipe 11. Mtu amekwambia wewe sasa mtengenezee national team yako, era yako.
Majina zitaleta noma lakini memory iko. Hapo kwa kusema kweli naweza sema bazee ni ngumu lakini okay, tuweke Situma, tuweke
Fanya coach, nipe, unaona hiyo time yako?
mazee ni wengi na inanichanganya.
Imekuchanganya. Sasa unaona vile coach, una coach. Sasa wewe vile una coaching wachezaji 30. Wote wametrain vizuri, lakini lazima wewe usijali mwenye ataona vibaya na nini, nipe kipa wako ni nani? Hiyo enzi yako.
Hiyo enzi yangu. Wah, kipa mnoma. Hapo umeniwahi. Umeniwahi. Kwa sababu makipa ni watatu.
Nipe moja coach. Taja moja.
Wale tulikuwa naye Na naweza sema okay, Matasi ni mmoja wao. Katua alikuwa sawa. Naweza sema hivyo kwa sababu mi nimemjua na nimekuwa naye.
Kweli.
Ni ile tu saa zingine watu waga dunia inakuwa na mambo yake. Alikuwa sawa, alikuwa vitu happen.
Kweli. Kweli. Vitu happen. But alikuwa
King back 3 naweza sema wewe pia umekuwa uko sawa. Mastopa sasa, hey, stoper number 2 naweza sema nani number 2? Okay, Kim pia tulikuwa naye Uganda, alikuwa sawa. Atudo, nani pia kuna huyu mwingine pia alikuwa huko tu anaitwa nani huyu? Alikuwa naye Tusker player.
Kuna Shikokoti.
Shikokoti pia alikuwa anacheza stopper. Hapa katikati Kahata, at least naweza sema Katuo alikuwa poa sana. Alafu ukija sasa kwa hizi ma offensive Olwere, Ade.
Mbele.
Hao sasa left na right hata hapa mbele walikuwa wako hivyo. Alafu kuje kwa Uboya, Uboya pia alikuwa yuko sawa. Alafu bado nafasi moja
Bado mbili. In fact bado mbili.
striker
Hujanipa striker.
na hapa holding.
Na kuna holding.
Holding bana, nani huyu?
Holding wale walikuwa na kuchezea sana. Ukinitajia timu nitakwambia nani walikuwa na kuchezea. Ukisema kama Tusker kuna
Nani pia naweza Pinches.
Pinches alikuwa
Sasa Pinches bana.
mimi najua alikuwa best player.
Ya. Huyo mtu alituokoa bana.
Najua alikuwa best player.
Pinches.
Najua alikuwa best player wake FC.
Ya, huyo sasa Pinches bwana. Huyo ningemsahau bana.
Angekunyonga. Okay, lakini unajua ni mpole hawezi sema, but najua alikuwa one of the best player. Alikuwa na one of the best players
Pinches bana alikuwa yuko sawa hata akitufungia sasa hiyo bao ya Moi Golden hiyo ya nini ya FC tukishinda
ya FC ya CAF. Ya nini ya GoTV.
ya Go TV.
1-0. Ilikuwa against Gor.
Gor Mahia.
Ilikuwa derby.
Na alifungia huko chini.
Ilikuwa derby.
Ilikuwa dabi kubwa.
Ilikuwa game safi sana. That's your best team. Wewe mwenyewe kama coach.
Hiyo ndio mimi kama coach, kwa kusema kweli, hao wachezaji sikuwa na shida nao. Na wakiingia pale najua vitu wanaenda kuperform.
Uko na shida na wako sawa. So tukimaliza coach, umecheza generation yenye hata si mimi mwenyewe nilikuenzi, ukakuja ukani coach, pia nimewaacha na coach. Wasia gani unaweza kuwa unao na young upcoming player?
Vitu zimebadilika, vitu ni madigital, na wachezaji siku hizi pia wana challenge macoach. Ati system tunacheza 3-5-2, mazee kochare huyu. Wewe kama player usifikirie ma system. Hebu fikiria umepewa role. Mpira ni role, umepewa role hii opposition, position umepewa. Hii unaelewa vile mambo inafanyika, kwa sababu sana sana sisi usahau mpaka inafika mahali ni kama unataka kufurahisha coach. Au furahishi coach. We kwanza jifurahishe, jua vile unacheza, unacheza vizuri kweli, unafanya vizuri. Kwa hivyo lazima kwanza ujue mimi ni player, nimepata hiyo opportunity. Sasa nenda kiwanjani, nenda kucheza na watu wengine. Watu wengine watanichukuaje? Na hii position nimepewa nachezaje? Na hawa watu wanachezaga kwa hiyo position, mko wawili watatu. Kwa nini kocha ananipaga hii chance? Strong point yangu ni nini? Zamani ilikuwaga mchezaji anakupigia 10 years, si ilikuwa anacheza 10 years national team na club, bila hata kutoka, bila hata nini. Kila game ukikuja tu unajua huyu ndio jamaa anaenda kucheza. Kama ni striker ni yeye tu, kama ni defender atacheza hata kaa game, yani mpaka national team. Sasa hii unapata mtu amekuwa ex international hajacheza hata game moja. Unakuja kwa club alicheza kidogo amewacha. Kwa sababu ya nini? Short term, hizi vitu ndogo ndogo. Hautaki kusikiza coach. Umeambiwa kitu, unaona wewe ndio unajua. Umeenda kwa mtandao, unaona wewe ndio the best. Hakunaga hiyo. Reality iko kiwanjani. Na ndio nakwambia kama player, enda kiwanjani, work. Sisi tumekuwa na the same problem, lakini enzi zetu tulikuwa na Naweza sema tulikuwa na shida juu opportunity hazikuwa kama sahii. Lakini bado tulienda upro, tulienda Oman kama watu karibu 15. Oman tumeenda tumekaa, hata mimi nilikaa huko 3 years. Kwa hivyo kama sisi tulienda Oman na watu walikuwa wanasema sijui tunaenda sijui kupika sijui chakula nini, lakini tulirudi tumefaidika. Kitu ni kufaidika kwa hii kitu, kwa hii ball. Kwa hivyo tu ni hiyo encouragement naweza waambia bana, life si rahisi. Ukichoose kucheza ball si kama siku zetu watu walikuwa wanapata makazi. Saa hii mpira ni kazi. Train, angalia weakness yako, angalia opponent mwenzako vile anacheza, kama mnacheza naye position moja, usifikirie vibaya saa ile anapewa game. Weka tu chini, moment yako itakuja, utapata chance, na ukienda ndani unamprovia, unakuwa better player.
Thank you so much, coach, kwa kututembelea Situma TV. Thank you so much for the wise words. Kwa mchezaji umesikia kitu coach amesema, you know football, follow instructions, be coachable. Na mimi mwenyewe niko hapa, nimekuwa chini ya Coach Nandwa, both at AC Leopards and the national team. Amechangia sana kwa talent yangu, performance yangu. In fact amekuwa coach wa kwanza mimi kushinda kitu na yeye pale national team. So of course the world is evolving, but again, follow the instruction, work hard. Football has changed. Football is business. It's not like before people used to play for passion and for the love of the game. Now you're playing for the passion, for the love of the game, and also you're earning money. So nashukuru sana kwa watazamaji wetu ambao wanaendelea kutusupport, na pia nasema kwamba kama kuna coach ama player mwenye unaweza taka akuje akuwe kwa Situma TV and Entertainment, feel free kwenda kwa page TikTok na uweze kumtaja, tutamleta hapa usikize maneno behind the scene. Until then, see you. Thank you.